Nilipo ni moja ya mageti ya kuingilia kwenye dimba la Kigali Pele, na leo ndio siku ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Nimekaa nao wenye timu yao, kwa namna unavyoona kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV, kuna jopo kubwa hapa la mashabiki wa Young Africans. Sisi wote ni wana michezo, tutazungumza kile ambacho wanatamani kitokee kunako dimba hili la Kigali Pele. Mchezo ni majira saa 9 kamili za alasiri kwa saa za Rwanda, lakini kule Tanzania ni saa 10 kamili ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Nikukumbushe tu mwananchi ni mgeni akaribishwa na Al-merrikh kutokea Sudan. Nipo katikati ya wananchi nazungumza nao. Sisi ni watu wa michezo na mpira na mchezo wetu pendwa. Bana, si ndio kweli? Sawa. Sawa, sasa wananchi, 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 wananchi. Safi. Wananchi, basi tuzungumze, tuzungumze. Tuzungumze. Tukaeni chini tuzungumze wote, tuzungumze. Tukaeni chini, tukaeni chini.
Wananchi! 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 Tukae chini! Tukae chini! Wananchi! Wananchi! Mbona mmepoa?
Haya, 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 wananchi. Ngoja kwanza. Sawa, sawa. Sasa ngoja taratibu, taratibu, nakuja, nakuja. Nakuja. Bana, sisi mchezo wa mipira wa miguu ndio mchezo wetu pendwa. Na hawa ni mashabiki wa Young Africans. Vibe lao ni kubwa kama unavyoona. Nipo katikati yao, wanazungumza michezo. Na kubwa ni kuhusu mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga dhidi ya Al-merrikh. Wananchi ni mgeni, Al-merrikh ni wenyeji. Sikia hivi kidogo. Pata nafasi hapa. Pata nafasi. Pata nafasi. Mwalimu, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa hapa, hapa hapa. Hapa. Taratibu ya tusikilizane, taratibu, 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 taratibu. Taratibu, taratibu.
Huku ambaye tukae chini, wa nyuma wasimame, si ndio? Tupige interview, mambo yataendelea sawa? Kuna ubao hapo? Haya, kazi inaendelea.
Sasa mwalimu utakuwa mwakilishi wa wengi.
Baya mwamba.
Tupo wengi hapa, si ndio jamani? Kuzungumza wote kwa pamoja, kusikilizana na kuwa changamoto, si ndio jamani? Sasa tutakuwa tunazungumza na wawakilishi wachache. Hili ni moja ya mageti ambayo mnasubiri muda ufike kwenda uwanjani kushuhudia mchezo. Nataka kufahamu kwanza hamu yenu kiujumla kuishuhudia timu yenu ikicheza leo kwenye ardhi ya Kigali huko.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu atupa kibali. Umati huu wote wametoka tongea jana na asubuhi, wameamka salama mpaka sasa hivi. Yaani sio kwa ujanja wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu amepa. Lakini jambo la pili ni lazima tumshukuru kiongozi wa Young African kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amesema umati huu wote wataingia katika kiwanja cha Pele, wataingia bure. Lakini cha tatu ni lazima hao wananchi wote wana kila sababu kuja kuisupport timu yao. Lakini kwa kipekee hao wananchi wanataka furaha. Wachezaji tumezungumza nao, viongozi wametuahidi, na Watanzania timu yao ya taifa ni Young African. Leo tunaenda kushinda. Yaani mtake msitake. Leo tunapiga.
Sawa, umesikia? Sawa.
Wananchi hapa sio basi.
Sawa. Tunazo.
Sio basi, tutachukua mwananchi mwakilishi mmoja Biharamulo wa Geita. Si basi mmoja mmoja
Moja moja tutazungumza. Taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Tutazungumza wote hapa. Watu Tuanze kwa utulivu, tutazungumza wote.
Waheshimiwa, mmoja mmoja atazungumza, tukae chini ili wachukue TV vizuri vile.
Bana, nimemsikiliza mwalimu hapa
Si ndio hivyo?
Sawa.
kwa namna ameeleza kuhusu hamu yenu kwenda kushuhudia mchezo.
Ndio.
Kwa haraka haraka sana.
Ndio.
Kila mtu ana maoni yake kichwani, ana kile ambacho anaweza kukiona.
Ndio.
Unaziona goli ngapi?
Leo ni kila nikiangalia naona wa jamaa tunapiga goli tatu safi, hazina uzushi.
Okay.
Goli tatu safi hazina uzushi. Na cha kuongezea labda niweze kusema kama alivyosema ndugu yangu mwalimu kuwa sisi hatukuletwa hapa kuingia uwanjani bure. Umefahamu? Viongozi wetu hawakufanya maamuzi tuingie bure kwa sababu labda hatukuwa na viingilio. Tulikuwa tuko tayari, tumejaza fomu, tumejaza majina yetu wote kwa ajili ya kulipia tiketi zetu wote wananchi tuliokuja hapa, lakini mapenzi makubwa alokuwa nayo kiongozi wetu, mapenzi makubwa alokuwa nayo rais wetu wa klabu yetu kwa wananchi, akasema moyo tulioonyesha, mapenzi tulioyaonyesha kutoka safari, toka tulipotoka kwenda mabasi mpaka tunafika hapa, wananchi wataingia uwanjani kwa kulipiwa na klabu.
Okay.
Klabu ndiyo itakayolipia wananchi kuingia uwanjani. Kwa hivyo hakuna kiingilio chochote zaidi ya klabu ndio atakayosimamia kila kitu.
Sawa.
La tatu labda niongezee kuwa wale ndugu zetu wamekuja hapa kwa kutegemea kuwa wamekuja hapa wao ndio wenyeji, lakini tu tuwathibitishie kuwa hapa sisi ndio nyumbani. Kigali hapa ni nyumbani kwa Tanzania, na hapo ndipo tutakapowapiga.
Naiteka. Taratibu, taratibu. Tumalize, tumalize.
La mwisho kabisa ambalo naweza kulisema hapa, ndugu zetu watakuja, wataondoka na kiingilio, sisi tutaondoka na pointi 3.
Sawa.
Wao kiingilio watapata, sisi zetu pointi 3.
Sawa.
Nimemaliza.
Nimekusikiliza vizuri sana. Nataka nizungumze na mwanamama huyu kidogo hapa. Tuzungumze na mwanamama. Taratibu tutazungumza wote. Hali yako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Bana, ni nadra sana kuona mwanamama akiwa katikati ya jopo hivi la wanamichezo kubwa. Kwanza hongera.
Kwa majina naitwa Mama Zu kutokea Nyakaura Mzani, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera. Kwa kweli nina baibu sana. Kwanza hapa siko Kigali, hapa niko Tanzania, viwanja vya Dar es Salaam.
Umeona? Unahisi kama uko nyumbani.
Niko nyumbani na enjoy.
Hiyo imeenda hiyo.
Kwa kweli najisikia vizuri.
Imeenda.
Napenda niwaombe wachezaji wetu kwa furaha tuliyoionyesha, watuonyeshe furaha zaidi ya mara 200, kwa sababu watu tumetupa familia kwa kuipenda klabu yetu na kuipenda chama chetu na kuwapenda mashabiki wetu na wachezaji wetu. Naomba watuheshimishe kama tulivyo waheshimisha wenzetu kule wanalia. Wameenda na basi moja mpaka Mohamed Ali anaibu. Anaibu sana, anaona wivu. Kwa hiyo naomba tuwapige goli 5, sasa hivi ni mwendo wa goli 5.
Hongera sana, hongera sana.
Asante, asante.
Hongera sana. Karibu, karibu tumalize. Karibu. Ngoja, bwana unatokea wapi?
Mimi natokea Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Shabiki maarufu naitwa Saddam, shabiki maarufu kutoka Bukoba mjini.
Kutoka Bukoba mjini.
Ndio.
Sawa. Leo unaona mchezo utakuwa mkali kiasi gani? Mwalimu, ngoja, ngoja. Ngoja tumalize tuendelee. Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Mchezo hautakuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu tunaamini na timu yetu. Timu ilivyosukwa na kocha kilivyosafiri. Ni kweli tuna matumaini, ndio maana unaona tumejaa kwa wingi. Kwa kifupi tunasema hii imeenda. Yaani hao Al-merrikh wajiandae kupokea 5G kama kawaida yetu.
Sawa sawa.
Skudu Makudubela mgongoni anasomeka hapo.
Skudu jezi namba 6 hiyo. Sawa.
Leo ndio siku yake na kuhakikishia. Leo Skudu anatakata leo uwanjani.
Okay.
Siku nyingi hatujamuona na kweli amepania, alikuwa anafanya mazoezi jana, alikuwa anaona kwenye mitandao ya Yanga amepania mechi. Tunaamini lazima tushinde. Kiukweli Mpenja TV mmetisha kutufuatilia moja kwa moja. Lazima wajue nguvu ya wananchi iko wapi.
Tuko live.
Rusheni dunia nzima ijue ukubwa wa Yanga.
Sawa, imefika.
Watu wanapotosha, klabu kubwa Tanzania ni moja tu, ni Yanga. Lazima waone ukubwa wetu. Mabasi zaidi ya 50 mmeona. Tunaongoza hapa duniani.
Ni ya tatu.
Tunashukuru sana Mpenja TV kwa kuwa live.
Mwalimu tumalize bana. Ili jopo la wanamichezo, jopo la wanamichezo tunazungumza nao, si ndio? Tufanye jambo moja. Nataka uniimbishie wananchi alafu tusubiri muda wa kuingia uwanjani pale.
Leo kivumbi na jasho leo, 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 leo kivumbi na jasho